Mashirika ambayo tunatetea haki za wanawake na zile za binadamu na usawa wa kijinsia, tunapenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kumpongeza Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa uteuzi ambao amefanya. Na tukiangalia katika mabadiliko haya ya uongozi ni utekelezaji wa juhudi zetu za siku zote za kudai wanawake kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi.
Lakini wengi wetu tumeona katika hizi teuzi kuna masuala ambayo yameibuka mengi ambayo sisi kama wanawake tunaona kwamba sio sifa nzuri kwetu, hasa ukiangalia kwamba wale wanawake walioteuliwa na vijana wa kike, kuna masuala ambayo yameibuka kinyume na taratibu, kuanza kufukua fukua mambo mbalimbali ya maisha ya kwao. Moja kwa moja nikinukuu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, kupitia ibara ya 16 kifungu cha kwanza imesema kabisa jinsi ya kuheshimu haki ya kila Mtanzania. Na tukiangalia ibara ya 12 inasema kwamba kila mtu ana haki ya kuheshimu na kuthamini utu wa mtu. Na ibara ya 21 kifungu cha kwanza inatoa haki ya Watanzania wote kushiriki katika nafasi za uongozi wa kuchaguliwa au kuteuliwa. Hivyo basi, wanawake sisi tunapenda pia kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini vile vile tunalaani vitendo vilivyoibuka, hasa kwa tukichukulia mfano Mheshimiwa Jokate alivyoibuliwa katika mitandao ya kijamii, kuangalia kwamba ni jinsi gani sisi wanawake inatuvunja moyo. Alivyoteuliwa Mheshimiwa Jokate, mambo mengi yaliibuka katika kumsema, kuvunja heshima yake hasa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sisi wanawake tunalaani vitendo vile. Tunaomba kwamba jamii jamani isiibue mambo tofauti na ambayo serikali inapanga kuwainua vijana hasa wanawake. Hivyo sisi wanaharakati na hasa mimi kijana ninalaani sana katika vitendo vile vya kumchafua Mheshimiwa Jokate alivyoteuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaomba kwamba jamii jamani tukemee kitendo hiki, sio kizuri katika jamii.
Kiukweli hii kasumba ya kukosoa wanawake inarudisha sana nyuma jitihada za serikali katika kufikia usawa wa kijinsia, kwa sababu inarudisha nyuma ari ya wanawake walio wengi, hasa katika nafasi za kugombea au kuteuliwa katika uongozi, kwa sababu ya kuogopa kudhalilishwa. Kwa sababu leo kadhalilishwa mwingine, mwingine akiona mara atakaposikia kuna uteuzi au kuna kugombea, kwa kweli hisia zake zitamtuma asitishe hiyo nia yake. Lakini vile vile tusipochukua hatua ya kudhibiti mienendo kama hii kwa watu wenye tabia kama hizi, watu wachache, nchi yetu itakosa uongozi madhubuti wenye weledi, kwa sababu wanawake wengi wenye uwezo wa kuteuliwa kwa kigezo kwa mambo yao ya zamani kwamba yataibuka au yataweza kuwachafulia sifa zao.